Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Firdaus TV, karibu karibu sana. Leo ni Jumamosi na ni Jumamosi ya nuru, kama ambavyo unaona kila mtu akiwa amevalia katika mavazi meupe, lakini pia mimi niko hapa kuwakilisha Jumamosi hii ya nuru ya siku ya leo. Sasa nuru inaingiaje na kwa nini ni nguo nyeupe? Cha msingi ni kuendelea kufuatilia Firdaus TV ili uweze kujua dua ya leo inahusiana na nini na ni kwa nini kila mtu ameweza kuvaa nguo nyeupe siku ya leo, ikiwemo mimi, lakini pia director wangu hapo nyuma ameweza kutuwakilisha, yeye kavaa viatu vyeupe. Sasa hatujui ana maana gani. Cha msingi usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi niko hapa kukupa update zote ambazo zinaendelea Jumamosi hii ya leo katika dua hii ambayo inaendelea hapa Masuliza huku Kongowe. Tukiwa tunamsubiri Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri kwa hamu kubwa kuweza kufika hapa na kutujuza kile ambacho anataka kutujuza na kutuambia kwa nini leo ametuambia tuvae nguo nyeupe. Basi mimi sasa hivi nikuache uendelee kutizama yale ambayo yanaendelea. Mimi naitwa Farida Saif. Tarudi baadaye hapa kuzungumza na wewe tena.
Mwenyezi Mungu atujalie sisi kuwa miongoni mwa watu hao watakaokuwa karibu na Mtume siku ya Kiyama peponi. Lakini sababu, mashallah, sababu ya kupelekea ili mimi na wewe tuwe karibu kwa Mtume Muhammad ni kwa sababu ya kumsimamia nani? Sijasikia. Kwa sababu ya kumsimamia nani? Ni kwa sababu ya kumlea nani? Ni kwa sababu ya kumlisha nani? Yatima ana fadhila kubwa. Ndio maana niliwahi kutunga beti ambazo mara nyingi huwa nazisoma, na leo nataka uwanja mzima tuzisome pamoja. Tuseme insha Allah. Beti hizi ni kwa ajili ya kuhamasisha umma na jamii kwa ajili ya kumsaidia yatima. Beti inasema hivi: tumsaidie mtoto yatima aliyefiliwa baba na mama. Tumsaidie mtoto yatima aliyefiliwa baba na mama, anayeteseka kukosa kusoma, anahangaika na kulalama, anayeteseka kukosa kusoma, anahangaika na kulalama. Kula kukicha huzidi kukwama, ametelekezwa kwa nyingi hujuma. Kula kukicha huzidi kukwama, ametelekezwa kwa nyingi hujuma. Yeye ni shufaa, yeye ni shufaa, yeye ni shufaa siku ya Kiyama. Yeye ni shufaa, yeye ni shufaa, yeye ni shufaa siku ya Kiyama. Sasa tunakwenda pamoja, tuseme insha Allah. Tumsaidie mtoto yatima aliyefiliwa baba na mama. Tumsaidie mtoto yatima aliyefiliwa baba na mama, anayeteseka kukosa kusoma, anahangaika na kulalama. Wote. Anayeteseka kukosa kusoma, anahangaika na kulala. Beti inayofuata: kula kukicha huzidi kukwama, ametelekezwa kwa nyingi hujuma. Sote. Kula kukicha huzidi kukwama, Ametelekezwa kwa nyingi hujuma, kila kukicha huzidi kukwama. Ametelekezwa kwa nyingi hujuma. Sote kila kukicha huzidi kukwama, ametelekezwa kwa nyingi hujuma. Yeye ni shufaa, yeye ni shufaa, yeye ni shufaa siku ya Kiyama. Sote ni shufaa, yeye ni shufaa, yeye ni shufaa siku ya Kiyama. Hiyo siku ya Kiyama inatakiwa sauti yake inaenda juu kabisa. Yeye ni shufaa, yeye ni shufaa, yeye ni shufaa siku ya Kiyama. Sote yeye ni shufaa, yeye ni shufaa, yeye ni shufaa siku ya Kiyama. Tunafunga beti yetu. Tumsaidie mtoto yatima aliyefiliwa baba na mama. Sote tumsaidie mtoto yatima aliyefiliwa baba na mama. Tuseme la ilaha illa Allah. Kwa nini tumsaidie mtoto yatima aliyefiliwa baba na mama, anayeteseka kusoma, anahangaika na kulalama? Yeye ni shufaa, yeye ni shufaa siku ya Kiyama. Bwana mkubwa mmoja kana yashrabu alkhamru, alikuwa ni mlevi cha pombe, alikuwa akiyapiga maji huyo, akikoa kushoto anatemea kulia, yani alikuwa cha pombe kweli kweli, maarufu. Sasa kashapiga maji, anakwenda anayumba. Njiani akakutana na kijana mdogo. Yule mtoto akamwita, ayuha rajul, ewe mtu wewe unayetembea ushalewa, uridu ta'am min wajhi llah ishtadda alayya ju', mimi njaa imenikamata, nimpe msaada wa chakula, nisaidie, sina chakula. Yule bwana pamoja kalewa, kasikiliza yale maneno ya mtoto mdogo anataka chakula, kakamatwa na njaa, akaona huyu anapaswa kusaidiwa. Kaenda sehemu hivi, kuna mama anapika pika, akamwambia naomba chakula sahani moja, naomba na maji. Kachukua kampatia yule bwana mkubwa, mtoto mdogo. Kumbe yule mtoto alikuwa nani? Yatima. Yule mtoto alikuwa nani? Sasa yule bwana kafanya shughuli zake jioni kama kawaida, kapanda kitandani, kaenda kulala. Faraa fil manam, akaona katika ndoto, kalala usingizini, ndoto anna alqiyama qad qamati, kwamba kiyama kimeshasimama, siku ya kiyama imefika. Anasema waduitu ila alhisaba, nami nikawa naitwa ya fulani bin fulani, we cha pombe njoo. Unaitwa katika uwanja wa hukumu kwa ajili ya kuhesabiwa. Tuseme la ilaha illa Allah. Yule bwana anahema leo, sasa itakuwaje na Mola wangu anakwenda kunihukumia, na mimi nilikuwa mlevi, mimi nilikuwa mbaya, mimi nilikuwa nafanya mabaya. Ana hofu ghafla, anatazama kulia, wametokeza malaika wamepanga swafu, wanaitwa azabania, malaika wa adhabu. Wanatisha, wana nyororo zimetoka katika moto, zimeshakaangwa. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu atunusuru. Kuna baadhi ya watu watalazimishwa wafunue vinywa vyao, wafunue midomo yao, alafu hizo nyororo zitalengeshwa katika vinywa, zitayayusha vitu vyote tumboni na zitoke katika utupu wa siri, alafu wataburuzwa kupelekwa katika adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu atunusuru na adhabu ya moto. Sasa wale malaika wamekaa swafu baina ya kulia na kushoto, alafu yule bwana ndo anaitwa anapita katikati yao, anasema lisui ma kuntu alaihi min almaas, nimeona wamenizunguka malaika kwa yale mabaya niliyokuwa nikiyafanya katika mambo ya kumuasi Allah jalla jalalu. Allahu akbar. Nini kilichotokea?
Yule bwana wakati anaburutwa burutwa, anasukumwa sukumwa, twende bwana, twende katika hesabu, leo ndio siku yako, utakoma. Lugha ya namna hiyo ya kumtishatisha. Anasema fa idha alyatimi qad itardani ani tariq, ghafla yatima akatokeza. Yule bwana anaambiwa twende twende twende, yatima katokeza kwa mbele kama kazuia ule msafara. Alafu anasema na malaika, khullu anhu ya malaikatu rabbi, mwacheni huru huyu Chapombe, enyi malaika wa Mola wangu, hata ashfa'ahu ila rabbi, mpaka mimi yatima nisimame pale katika mimbari ya Allah nimtakie msamaha, nimuombee huyu asiende motoni kwa mambo aliyoyafanya. Mwacheni huru enyi malaika wa Mola wangu, nikamuombee msaada kwa Allah jalla jalaluhu. Allahu akbar. Malaika wanamgeukia yule mtoto mdogo, wanamwambia inna lan nu'maru bidhalika, we mtoto mbona huna adabu? Sie hatujaamrishwa mambo hayo, kwamba huyu alikuwa mlevi leo ndio anatakiwa kuhukumiwa. Alafu akitokea mtoto njiani anamwombea, tumwache kwa sababu kaombewa. Hakuna kitu cha namna hiyo. Kaa pembeni dogo, kaa pembeni, huyu leo tunaye. Kwa lugha ya namna hiyo tuseme la ilaha illa Allah. Fa idha nida min qibali llahi, ghafla pale pale malaika walipomjibu yule mtoto, likatoka tangazo katika mimbari ya Mungu mwenyewe. Anayetangaza ni la ilaha, sijasikia, anayetangaza ni la ilaha. Tangazo linakuja kwa niaba ya majibu aliyojibiwa mtoto yatima. Sikiliza majibu ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema khullu anhu ya malaikati, muacheni huru huyo enyi malaika wangu, mwacheni huru. Liannahu qad ahsana liyatima fi dunya, hakika huyo pamoja na pombe zake alizopiga, lakini alifanya wema wa mtoto yatima katika maisha ya kidunia. Yule bwana malaika wakawa kama wamempa takhfifu kwamba kwa kuwa aliyetangaza ndio mwenye mambo ya hukumu na kuwahukumia watu siku ya leo Allah jalla jalalu, hatuna namna, tusikilize amri ya Allah inayotaka aachwe huru. Yule bwana anasema kitendo hicho cha tamko la Allah linasema aachwe huru kwa sababu ya wema aliyofanya kwa yatima. Anasema fastaqattu minan nawm, pale pale nikashtuka kutoka usingizini, kumbe kiyama bado nilikuwa naota. Tuseme la ilaha illa Allah. Lakini kwa ndoto aliyoipata pale, kitendo kile kikamtia wasiwasi. Anasema fatubtu ila Allahi ta'ala, nikatubia kwa Allah jalla jalalu, nikarejea kwa Mola wangu subhana, kitendo ambacho nikawa najuta yale.
Nilikujuza mara ya kwanza kuwa kila mtu ana hamu kubwa ya kumuona Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri Jumamosi hii hapa ya leo, Jumamosi ya nuru, na ile nuru anakuja kuidhihirisha Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri kwa ule uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumjalia. Sheikh anaingia katika viwanja hivi vya Masuliza hapa Tuangoma Jumamosi hii hapa leo, kama ambavyo unaona taratibu msafara wake ukiwa unawasili hapa kikamilifu zaidi na kuweza kuhakikisha anaweza kuwapa wakazi wa hapa kile ambacho wamekusudia. Takbira zinaendelea kama ambavyo unasikia wa Firdaus TV, na hii inaonyesha heshima ambayo wanampa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri siku ya leo ambapo amefika hapa na tayari kila mtu amesimama kwa ajili ya kuweza kumpokea Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri katika viwanja hivi vya hapa Masuliza. Namna hiyo anaingia Sharif Firdaus Al-Qadri, Sheikh huyu doktor, kwa ajili ya kuweza kufanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria na yale makarama ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Na ninaambiwa kutokana na ratiba kwamba hatokaa sana, basi atapanda moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuwasilisha kile ambacho amepanga kukiwasilisha siku ya leo. Sasa ile nuru ya Jumamosi ya leo inaenda kuonekana hivi.
Na kama tulivyosema, tutulie, sijasema mzungumze, nimesema tutulie, tukae chini. Tuseme la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tukae kimya. Kwa ujumbe wetu wa leo,
Kila Mtu anachukua nafasi yake, kila mtu anakaa kwenye nafasi yake kwa ajili ya kuweza kumsikiliza Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, kwa sababu tayari ameshawasili yule mtu ambao alikuwa wanamsubiri kwa hamu kubwa, na yale yote ambayo amepanga kuja kuyaonyesha siku hii hapa leo. Kama ambavyo tunajua tangia muhadhara wa kwanza mpaka leo Jumamosi, vitu vingi Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ameweza kuvidhihirisha hapa, lakini kwa mujibu wake anasema bado, yani bado kabisa hajafikia kwenye ile pika ambayo anataka kufikia, na yote hayo anaendelea kuyaonyesha, ikiwemo siku ya leo ataonyesha nini. Kama ambavyo tunaona kuna jamvi la Nabii Suleiman, kuna mafuta ya panguso yalitoka, lakini pia kuna watu ambao waliweza kuonyeshwa hapa wakiwa na majini, mashaitani, lakini pia wachawi ambao wana vifungo, misukule na mambo mengine kama hayo. Sasa muda huu ni kuache uende ukaangalia yale ambayo yanaendelea, alafu nitarudi hapa tena. Cha msingi ni kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.
Zidi kukwama, ametelekezwa kwa nyingi hujuma, yeye ni shufaa. Bado turudie beti ya mwisho. Siku ya Kiyama. Haya, inatosha kwa leo. Mungu akipenda tutaendelea nayo kesho. Kesho tutaeleza sehemu ya pili. Leo tumeeleza kisa kinachoonyesha kwamba yatima anaweza kumpa msaada yule aliyemsaidia katika maisha ya dunia. Sawa jamani? Kesho tutaeleza mambo makubwa ya sehemu ya pili ya kisa kinachotia ari katika kumsaidia yatima. Sharifu, uwanja huu ni wako na umma huu ulikuwa unakusubiri wewe. Basi insha Allah, fadhal mashkuran wa mahjura, hayaka Allah, karibu ili uweze kusema na umma na kuweza kutufungulia dua katika siku ya leo.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyosha mkono wako tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu leo tuko na majambo makubwa. Sema subhanallah. Subhanallah. Bado sauti zetu hazijafika hata hapa. Nataka tutoe sauti zetu hata wale waliokuwa majumbani wajue kwamba katika mawanja haya anatajwa la ilaha, la ilaha. Tuwe tayari kumpokea la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Nyosha mkono wako, bimaana tunajikurubisha kwake Allah. Nyosha mkono wako tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala, ili leo tunakufanya jambo kubwa sana. Semeni insha Allah. Sema subhanallah, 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 subhanallah. Ongeza mkono wa pili tumuite tena Allah. Sema subhanallah, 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 subhanallah. Haya, inshallah pangusa uso wako mara saba. Bismillah, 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 bismillah. Sema la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. La ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Alhamdulillah la sharika lahu ya Allah ya Rabba Musa wa Rabba Harun.
Hajatuna ilaika ya Allah ilahi ruhama bi'izzatika wa jalalika ya Allah bikalamika wa bijudika ya Allah ya Rabba Musa wa Rabba Harun. Allahumma ila majumba yetu tukakubali kuja kukaa katika ardhi hii. Kuna watu katika majumba yao wako na mabusati, wako na mazulia ya kifahari, wako na viti vya kifahari, wako na TV mbalimbali za upana na urefu mbalimbali, lakini ukataa ukaja pahala hapa ukakaa ukawa unamtaja la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Sala na salam zimwende Bwana Mtume Muhammad. Na insha Allah mara kwa mara husema kwamba nyie mnaokuja hapa nyie ni vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyumbani kwenu baada ya mlipokwisha sikia ujumbe wa Allah, Allah yuwatajwa hapa. Wapo watu wamekaa majumbani mwao time hii, wapo watu wanatizama mpira, wengine wamekaa katika vijiwe vya kahawa wanakunwa kahawa zao, wengine wapo katika vilabu wanakunwa pombe zao, wameketi katika vilabu vyao. Tizama wewe leo ukaja hapa ukawa unamtaja Allah, kinywa chako unatoa sauti yako, unanyosha mkono wako kumtaja Allah. Wallahi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyote mliokuja hapa na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hamu yangu, tamaa yangu, hali yangu, furaha yangu ni kuwaona kila anayekuja hapa anakwenda kufanikiwa. Semeni amin. Na kila mwenye zito Allah Subhanahu wa Ta'ala akalifanye kuwa ni jepesi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila anayedai akalipa madeni yake, na anayedaiwa Allah akamfanyia sahala katika madeni, na asiyokuwa na mtoto Allah akamfariji mtoto, asiyokuwa na kazi Allah akamjalie kazi, asiyokuwa na nuru Allah akamjalie nuru, anayechukiwa pasi na sababu Allah akamsababishia mvuto, na Allah ikawa sababu ya sisi kutujalia husnul hatima. Leo ni siku nyingine kabisa, siku ya Jumapili, na watu tayari tuko katika rangi nyeupe. Leo tayari hapa tumeshakwisha gawa karatasi maalum ambazo ni dua za karatasi. Baadhi ya watu wamepata, wengine hawajapata. Wale ambao hawajapata inshallah tutahakikisha unapata, sema inshallah. Sababu ni dua maalum ambayo kila aliyoipata dua hiyo kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale mazito, zile ndoto za kishetani, zile ndoto za kukimbizwa, zile ndoto za majini, za mashetani, zote zinakwenda kukatika siku ya leo. Sema amin. Nataka nikwambie kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala, maadamu mimi na nyie, nataka leo nikupe habari kwamba sisi tunaye Mungu anayeitwa nani? Bado sijakusikizeni, anaitwa nani? Mama zangu hapa mbele anaitwa nani? Mama zangu hapa anaitwa nani? Mama zangu upande huu anaitwa nani? Baba zangu nyote anaitwa nani? Wallahi kwa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana. Furaha na mafanikio ya watu wa hapa wallahi nishaanza kuyaona, na uko majumbani tayari moto ushaanza kuwaka. Uko majumbani kuna watu wamekasirikiwa toka siku ya kwanza tumeanza kongamano letu hili. Sema la ilaha illallah. Tena la ilaha illallah. Tena la ilaha illallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukubali wewe kukuacha unateseka. Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukubali kuona wewe unateseka. Ndio maana Mtume Muhammad sallama akatusemeza ittaqi da'watil madhlum, ogopa dua ya mtu aliyodhulumiwa. Mtu anayedhulumiwa huwa halali, mtu anayedhulumu huwa analala. Wapo watu wamedhulumiwa afya, wapo watu washafanywa dhulma ya mali, wapo watu wanateswa na wanga na wachawi na washirikina, wanawawangisha usiku, wanawarogesha usiku. Lakini hebu mwambie mwenzako tunaye Allah. Mwambie mwenzako tunaye Allah, yupo Allah. Ndugu zangu katika imani, furaha inaanza kutawala hapa. Siku ya kwanza watu ulikuwa ukiwatizama katika nyuso waona mtu huyu analia au anacheka, lakini wallahi tayari furaha zishaanza kuingia katika mioyo yenu. Na hivi bado tunataka wanga wachawi wote, na hapa Twangoma kuna wachawi, hapa Twangoma kuna wachawi, hapa Twangoma kuna wachawi, na hawa wachawi wote wa Twangoma tunataka tumshakie Allah. Kila mchawi anayeroga Mwenyezi Mungu asimwafikishe kuipata Ramadhani. Namna nilivyo niko different kidogo na mashekhe wengine, msikilize vizuri, semeni amin. Mashekhe wengi waombea dua wachawi, waombea dua wachawi kwamba wachawi huenda wakaacha uchawi, lakini nataka nikwambie katika viumbe wabaya, katika watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kutangaza vita kuwatangazia wachawi, Allah akawasemeza ndani ya Qur'an al-Karim akasema, wal mushrikina fi nari jahannam, wanga wote motoni. Sema wanga wote motoni, wanga wote motoni. Na inshallah siku ya leo na watamkia maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia mitume na manabii kuweza kuyatamka. Walipoyatamka maneno hayo, hakuna uchawi, hakuna mkosi, hamna jini, hamna shetani, hamna macheketu, hamna maibirisi, hamna chuma ulete, hamna kifungo cha aina yoyote ambacho kitakuzonga katika maisha yako. Hakuna kifungo chochote ambacho kitasubutu kukuzonga katika maisha yako. Leo haya maneno nataka niwatamkie, sema amin. Kila aliyofungwa, kila aliyofungwa na mchawi, kila aliyofungwa na majini wa shetani, inawezekana wewe unateswa na majini wa nyumbani kwenu. Leo nakutamkia maneno la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Wewe leo ambaye unateseka na maradhi ya nje ya mwili, sikhru dakhil wa sikhru kharij, maradhi ya kichawi ya ndani na maradhi ya kichawi ya nje. Leo haya maradhi tunayatamkia maneno bismillahi alladhi la yadhurru ma asmi'i shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Wewe ambaye umekosa faraja, tunakutamkia maneno ya farij alhammi wa ya kashif al-ammi farijna ya Allah. Itikia amin tena amin. Wewe ambaye umekosa faraja, tunakutamkia maneno ya Nabullahi Ibrahim, la ilaha ya maneno ambayo aliyatamka Nabullahu Yunus akiwa katika tumbo la samaki, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Sema amin. Wewe ambaye upo katika kifungo cha kichawi, tunakutamkia maneno ya Nabullahi Ibrahim, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Watu hapa ambao wamekamatwa na wanga na wachawi na washirikina, tunataka kukwambia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutoi pahala pazuri akakupeleka pahala pabaya. Allah hukutoa pahala pazuri anakupeleka pahala pazuri zaidi. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ud'uni astajibu lakum, niombeni mie nitakujibuni. Wewe ambaye umepata fursa ya kuja hapa, hata kama ulikuwa wewe wapita njia baba yangu, unapita njia mama yangu, maadamu umekuja leo tumeweza kuona na face to face, tayari umefunguliwa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yupo mama mmoja anapiga simu ya faraja, anasema sheke, baada ya siku ya jana kwenda kuchoma Munawwara, watu mmeshuhudia makubwa sana. Sema la ilaha illa Allah. Na hiyo Munawwara bado, hiyo dawa ya Munawwara endelea kuisemeza, endelea kuiagizia Munawwara. Munawwara ikaulipue moyo wa bosi wako, Munawwara ikalipue kazi yako, Munawwara ikamlipue yule aliyokwisha kusahau aweze kukukumbuka. Sema amin. Mimi nakumbuka mwaka 2017 nilipata fursa ya kwenda katika ardhi ya Omani pale Maskati. Nilitembea sana wala alhamdulillah. Katika sehemu ambazo zina uchawi ni katika ardhi ya Maskati. Kule kuna uchawi mkubwa sana. Na uchawi ambao nataka ni useme wengi umewakumba, na kuna baadhi ya watu vifua vitaanza kuwaka moto sasa hivi. Nyosha mkono sema la ilaha illa Allah. Bado sitaki huzunike wewe, sema la ilaha illa Allah. Kila mmoja anayehuzunika tunakwambia la tahzan, tuna la ilaha. Sema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Allah. Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Ya Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Ya Allah. Allah, la Allah Abdul Qadir Jailani ya Allah. Chini sana, pangusa uso wako, sema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kesho ni siku ya Jumapili na niliahidi kutoa zawadi. Uongo kweli? Hapa watu mna maradhi, uongo kweli? Hebu yaambie maradhi yako, ewe maradhi, kuwa baridi na uwe salama. Lishike tumbo lako, sema ya maradhi, ya maradhi, ewe maradhi unanitesa, kuwa baridi na uwe salama. Pangusa tumbo lako mara tatu. Leo hapa Wange lazima kitaeleweka, sema insha Allah. Na hapa maadamu tunamtaja Allah, na kusudia kupa jambo, I just like to tell you one something, sema insha Allah. Which I mean, ninachokusudia kwamba furaha ya watu wa Ngoma, furaha yangu mimi kwa watu wa Ngoma ni kuwaona watu wote waliokuja hapa wakifanikiwa. Sema amin. Sema Allahumma amin. Wakina baba sikusikizini, sema Allahumma amin. Tabaa, ndugu zangu, kila shekhe anayepanda hapa anakusemeza, sema la ilaha, anakusemeza la ilaha. Nataka nikwambie kwamba hili neno ni kubwa sana. Hili neno ni kubwa. Hili neno ni kubwa. Hili neno ni kubwa. Hata jana amili wetu wa wahadhiri nchini Tanzania Sheikh Rajabu Salim Juma Al-Kushairi, mwamba shekhe, alisema jana ubora wa kusema la ilaha illa Allah, ubora wa kusema la ilaha, alisema wallahi ni jambo kubwa sana. Nataka nikwambie kwamba mimi katika jambo ambalo natembea nalo mbele leo hapa, wanaumwa sijui matumbo, unaumwa kiuno, umeandikiwa wewe baba yangu una maradhi yale, maradhi ya hemorrhoids, maradhi uko na nini, uko na busha ngili, wakina mama maradhi ya chango, maradhi ya kutopata sijui mimba, maradhi sijui katika tumbo. Kuna wakina mama leo wako na maziwa, ili yakae vizuri lazima ayafunge shindili ya 3 4 ndio yanakaa vizuri. Yapo hayapo? Leo nitakwambia kuna watu leo hapa watakamua maziwa yao yatakuwa yanatoka usaha. Mpo tayari nisafishe miili yenu? Mpo tayari nisafishe miili yenu? Mpo tayari wasafishe miili yenu? Subhanallah, wallahi nakumbuka mwaka 2015 nilikwenda katika ardhi ya UK, na katika video zangu UK nimekwenda mara mbili, mmeniona. Sema la ilaha illallah. Kuna kisa kimoja, kuna watu wanasema Ulaya hakuna uchawi. Ulaya hakuna? Kakwambia nani? Ulaya kuna uchawi. Ulaya. Mimi nimekwenda UK, nimekutana na mama mmoja, yeye katoka ardhi ya Pemba, kaelekea UK, kapata uraia pale pale katika ardhi ya UK. Wallahi wa billah, hakuwahi kuzaa mtoto, ila akimzaa mtoto, mtoto wake anakuwa mchawi. Mzigo umeagizwa kutoka Pemba umekwenda UK. Maziwa ya ngamia, ukapata maziwa ya ngamia, ukatafuta kitu kinaitwa miski nyeupe. Baada ya kutafuta kitu kinaitwa miski nyeupe, ukatafuta majani ya mkunazi, majani ya mkunazi. Baada ya kutafuta majani ya mkunazi, ukatafuta majani ya mbazi, ukatafuta majani ya mwinula, ukatafuta majani ya mwinula. Baada ya hapo ukatafuta asali ya nyuki wadogo. Baada ya hapo ukatafuta zaafarani ya kijani, zaafarani ya kijani. Baada ya hapo ukachukua mwiba wa nungunungu, mwiba wa nungunungu. Baada ya hapo ukachukua na mzizi wa mti mmoja unaitwa mzizi wa mbazi. Na kesho nataka nikuelekeze namna ya kuweza kumuona mchawi ameganda. Ukichukua mzizi wa mbazi, ukachukua na majivu, ukafunga ndani ya leso nyeupe, alafu ukaweka katika uvunguni mwako, kuna maneno ukiyasema, asubuhi ukiamka utakuta mchawi kakaa hivi pa. Hayo maneno sikusemezeni, nitakusemezeni kesho. Sema inshallah.
Inshallah.
Tena inshallah.
Inshallah.
Sasa ukachukua ukaandika ayatu tamkin, Unapokwisha zisikia aya tutamkini, hizi ni aya za kuteketeza, hizi ni aya za kuondosha maradhi, hizi ni aya za kufungua mwili. Lakini ukaandika Ruhul Qur'ani. Mnaijua Ruhul Qur'ani? Unaposikia Ruhul Qur'ani au Ruhul Qur'ani ni suratu Yasini nzima, ukaiandika. Baada ya kuiandika ukaliweka katika maji. Baada ya hapo ukayasomea suratu Ra'd mara 60, ukasomea Yasini mara 61. Baada ya hapo ukampa mtu yoyote anayeumwa, hapo hapo atapona. Usiandikie mate aliyakuwa wino upo. Haya maji ukinywa glasi moja, glasi moja asubuhi, glasi moja jioni, una maradhi ya kustroko, una maradhi ya kuparalizi, una maradhi ya PID, hapa bado hatujatoa dawa ya kunywa. Baada ya kutoa maji haya, furaha itarejea katika mwili. Kuna watu wana uzito wa kichawi, kuna watu wana mabalaa mazito katika mwili. Tunataka maji haya ukayanywe, ukamishie katika sehemu yako ya biashara, ukayaoge maji haya, ukamishie katika mji wako, utashuhudia maajabu makubwa. Sema amin.
Amen.
Sema amin.
Amen.
Na maji haya nataka kesho niyatoe. Semeni amin.
Amen.
Mnasemaje watu wa hapa, niyatoe nisiyatoe? Jamani, naomba niende haraka haraka, bado nina dakika 10. Leo napiga bandua bandua na mtanisame, mtakunichaza bakora, basi mzee wangu Pengo usinicharaze hadharani. Subiri tufike zawiani unicharaze vizuri. Ilibidi niwahi, lakini wallahi foleni hizi foleni nilikuwa kidogo nimetoka, na ninakuheshimu sana. Mnisamehe mama zangu, mmenisamehe. Mmenisamehe. Nimemwona na mchawi mmoja anasema sasa utakadhaa kumsamehe mme wako. Sema la ilaha illallah. Mme wako lazima umsamehe. Jamani, si ndio eh? Kwa hiyo hata mchawi mmoja naye lazima unisamehe. Mimi si ndo mme wako bwana. Sema la ilaha illallah. Naomba nifanye matendo. Semeni amin.
Amen.
Tena amin.
Amen.
Haya maji mnayataka myataki? Kabla ya kutoa maji naomba nikwambie jambo, niyatoe. Semeni amin.
Amen.
Tumewaambia dua mjifikirie. Mmejifikiria mjajifikiria? Nyie watu nyie. Watoto nyosheni mkono watoto. Aya watoto msijibu, watoto kimya. Watu wazima mmejifikiria mjajifikiria? Wakina baba, hebu subirini. Wakina baba mmejifikiria tayari hamjajifikiria? Mbona siwasikii? Mmejifikiria hamjajifikiria? Ndugu zangu, hebu mwambie mwenzako Sharifu atani. Sharifu atani. Ila sasa subiri basi, subiri baba. Sema amin.
Amen.
Kama una viji matatizo vidogo vidogo vidogo, mimi nakushauri achana naye. Tumeelewana? Lakini kama wewe ushaolewa ndoa mbili, kila unalofanya haliwi, hata useme utafute biashara ufanye hapo, jamani nagawa sambusa moja, nagawa bure, hakuna hata mtu mmoja wa kuchukua. Yani maji yamefika hapa, yamefika, sema hapa, sema hapa. Unachukiwa mpaka na mtoto mdogo. Hata ukichukua mahindi ukawarushia kuku awali. Wengine hapa hapa katika muhadhara, maskini ya Mungu, umejiwaia safu ya kwanza, lakini mtu limekuja, sogea huko, mama vipi? Mtu mjui umekutana naye hapa, lakini anaanza kukusema mwanga. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tunawataka watu 100 walio ambao wako tayari kwenda katika dua hii. Ni dua ambayo uruhusiwi kufanya tena baada ya miaka miwili. Baada ya miaka, nataka ukija nguo utakazokuwa umevaa utavua nguo mbili, utazichoma moto ukifika. Ndugu yangu, kesho mimi nawaelezeni vizuri. Semeni amin.
Amen.
Tena amin.
Amen.
Na wachawi leo nawatangazia, leo nalala Twangoma. Leo nalala Siwaambii wapi, lakini leo nalala Twangoma.
Twangoma.
Mwambie mwenzako leo Sharifu analala Twangoma. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadar Rasulullah.
Muhammadar Rasulullah.
Sasa watu 100, hebu nyosheni mkono niwaone ambao wanasema shekhe, mimi nataka nishiriki. Watu 100. Ambaye anasema shekhe, mimi nina matatizo, watu 100 wanataka dua, nyosheni mkono. Hebu washusheni. Wangapi wamechoka na matatizo yani hawapendi uchawi hata kusikia, nyosheni mkono.
Ambao wanapenda kusikia uchawi washushe mikono. Ambao hawapendi kusikia uchawi hata kwa bahati mbaya, nyosheni mkono juu niwaone. Nyosha nikuone kabisa kidole chako nikiombe dua, nyosha. Wewe shusha. Sema alhamdulillah. Mimi nawataka wakina baba, nawataka wakina na wakina mama, tupate watumia watu wengine. Achani nayo hii dua, achani nayo. Mzee Pengo, nimekwambia uninunulie kondoo wangapi? Wawili. Lakini licha ya kondoo wawili, licha ya kondoo, mwambie umo. Bora mwambie wewe mama, mwambie umo. Sema wallahi wabillahi, uchawi na uchukia. Wallahi mimi na matatizo, matatizo haya nataka nikushtakie wewe Mwenyezi Mungu kwa kafara ya kondoo wawili. Pangusa usoni, hiyo ni nia yako, pangusa usoni. Kesho yule mwalimu, kuna kijana atakuja hapa, semeni amin. Kesho atakuwa hapa mapema. Nataka uwai namba. Uwai. Ukifika kwenye daftari lile, andika jina lako na la mama yako. Jina lako, sababu yale majina baadaye yataandikwa katika karatasi. Alafu kisha kabla ya kumchinja yule kondoo, yale majina yote yatakwenda kumezwa, tutamlisha kondoo. Alafu tunashika pap. Alafu we mwambie mwenzako we, usiombe nikutilie nia. Jamani, waulize dua mnaitaka hamuitaki? Tunamwambia Rabbi, Rabbi, kila uzito uliokuwa mbele yetu kama unasababishwa na wachawi, Mwenyezi Mungu nakuomba wakilala wasiamke. Mwenyezi Mungu toa fahamu zao wawe kama mbuzi uliomchinja. Ya Rabbi toba. Kile kipengele ambacho kinafikia yule kondoo anavishwa sanda. Wewe, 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 Mwambie mwenzako usiombe. Usiombe niingie. Na dua hiyo wanasema hairuhusiwi kutaja majina. Ila dua hiyo kama unakijua kweli kimama Amina, kila siku unakiota ukilala, kitaje. Maskini ukienda Mama Amina, ukilala unamwona Mama Amina anakuja, unamwona Mama Mwajuma, unamwona, piga kitu tena. Wewe unamwambia Allah mpe la kumshughulisha, Mungu simuue. Wapi watu mafuta, wapi watu dawa hizo waweze kutoka hapo. Tuachane na simu mashekhe. Sema la ilaha illallah. Nimewambia tumeandika kwa kutumia kombe maalum. Nipatie kombe hilo, nipatie kombe, nipatie kombe, kombe, kombe.
Rudi nyuma. Rudi nyuma. Rudi nyuma.
Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ah, jamani, majini tulieni, majini tulieni. Maana yake naifungua hii karatasi. Majini tulieni. Jamani, mmeona haya maandishi? Shewasha vizuri. Mmeona maandishi hamjaona? Sasa nyie wamulikie na watu wa huko waone. Maandishi haya mmeyaona hamjayaona? Dua hii mmeiona hamjaiona? Wakina baba mnaona dua hii hamuioni? Sasa kuna wale ambao wanafanya ghush, Amir. Wanafanya ghush, wanatafuta rangi ya lambalamba, wanaweka katika ndoo ya maji, alafu kisha wanawauzia watu. Na hawa watu Amir, najua unapambana nao na watafuta pale walipo. Hawa watu wamekuja mitaani mwenu, wakachukua rangi ya lambalamba wakachanganya, wakawaambia ni kombe. Sisi hatuna ghushi kama hiyo. Sema la ilaha illallah. Jamani, ni rangi gani? Kombe limeandikwa kwa rangi gani? Kwa rangi gani? Haya, niweke huko. Nipe kombe sasa. Nipe maji haya. Jamani, majini tulieni, msinipandishie. Haya maji ni rangi gani? Hebu wamulikie wakina baba. Wakina baba, haya ni maji gani? Sasa haya yanaitwa mau Al-ajab, maji ya maajabu, maji ya kupona hapo hapo, maji ya kupona hapo. Maalim, mzee wangu njoo wewe, hebu nifungulie chupa hii. Fungua sirdi mwenyewe, nataka ushuhudie uwezo wake Allah. Tutaanza na wewe shehe wangu wa kanzu na shehe wa kilemba. Mpe mzee wangu wa kanzu huyo maiki. Tutaanza na wewe. Hebu sogeza maiki. Wewe si ndio umefungua bwana? Wewe ndio umelikoroga. Tunaanza na wewe. Aya, mpatie maiki. Mzee wangu unaitwa mzee nani? Toa sauti. Mzee nani? Hussein Saidi, umetoka wapi? Hapa ulipo kitu gani kinakusumbua? Yaani hapa ulipo. Hapa hapa ulipo kinauma. Nataka hapo hapo. Hapo ulipo kiuno kinauma na mgongo unauma. Yaani hata kujinyonga nyonga hivi huwezi. Huwezi. Kwa tabu sana. Bibi yupo atapatapata leo. Achama. Sema la ilaha illa Allah. Achama, achama, achama. Jamani ni maji haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Meza. Tena achama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya mzee, hebu inama alafu inuke. Tena. Rudia mara ya pili. Unajisikia sikiaje?
Kidogo.
Sitaki kidogo, nataka sheke imeisha. Achama tena. Si unajiamini? Yaani maji haya kupona ni lazima kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya mzee, fanya hivi hivi tena, fanya tena. Maumivu yanakatika yakatiki. Mzee wangu ambie watu, maumivu yanakatika yakatiki, yanakatika yakatiki, yanaondoka hayaondoki. Jamani, takbir! Mzee wangu, kesho nitakupatia maji uyapate maji. Hilo hautolisikia tena. Na leo hapa utakimbia vizuri, utalala vizuri. Hapa umesikia imeachia, kiuno kimeacha, mgongo umeacha. Kaniombee dua. Njoo mzee wangu. Kama upona ambie sheke maji hayo ni ya uongo, mimi niko hata sijapona. Haya mzee wangu, kitu gani hapo ulipo kinakusumbua?
Bwana mwili mzima ndio kuanzia kwenye koromelo, mgongo mpaka kiuno mpaka miguu.
Hakuna sehemu ambayo kuna uafadhali.
Hakuna sehemu kuna afadhali.
Haya, achama. Bismillah rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako. Bismillah, inafungua mwili wake. Meza maji haya. Ya Rabbi, naondosha maradhi haya moja kwa moja mwili wake upigwe shoti ya kushtuka. Mzee fanya hivi. Hapa mazoezi kwa kwenda mbele. Uamini amini eh? Uamini amini eh? Unajisikiaje?
Nasikia afadhali.
Kumefunguka?
Nimefunguka.
Kabla ya kunywa maji na ulivyokunywa maji unajisikiaje?
Tena afadhali tofauti na mwanzo.
Nenda. Nataka huyu mzee ambaye anainama, njoo mzee wangu. Wewe mzee ndo nakutaka. Unajisikiaje mzee wangu? Kiuno kinauma sana. Sana. Huwezi kurusha miguu. We. Kweli? Haya mzee sasa achama. Bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Bismillah babuna bismillah kitabuna. Tena kunywa. Bismillah. Nikamatie. Mzee mimi nakuponya kupitia maji haya. Bismillah, bismillah. Rusha mguu wa kulia mzee wangu. Urushe, urushe tena, tena, tena. Wow, tena. Haya twende mwingine. Twende mwingine mzee. Rusha mguu mwingine. Rusha usijisikie. Rusha tena. Tena rusha. Takbir! Takbir! Mzee hapo mwili wako unausikiaje? Kidogo afadhali. Naomba hiyo kidogo nisisikie. Nataka sheke nimefunguka. Hii hapa. Bismillah babuna bismillah kitabu. Inama alafu inuke. Inuka moja kwa moja. Tena. Inuka moja kwa moja. Mabadiliko yapo mzee wangu hayapo? Unajisikia vizuri? Unajisikia vizuri? Rabbi napangusa hasadi na sihiri zote zilizokuwemo katika mwili wake. Hasadi zote zikimbie ziweze kumwacha awe huru ya Rabbil alamin. Sema amin. Ni wapate wakina mama wawili. Mama yangu sogea hapa. Sema la ilaha illa Allah. Haya, mpe huyu meki, huyu meki. Mama yangu unaitwa nani wewe? Unaitwa nani? Subiri jamani ati. Unaitwa nani? Jamila nani? Jamila Sultani. Hapo ulipo dada yangu Jamila, kitu gani kinakuuma? Meki aisikiki jamani. Eh?
Hapo ulipo inauma. Sasa hivi nasikia maumivu. Haya chama. Bismillahir Rabbil alamin. Maji dawa haya. Maji dawa yanayokupa haya. Shika hapa. Bismillah tawakkaltu la hawla wala quwwata illa billah. Maji haya yakimbie sana haraka sana katika mwili wake yafanye jambo. Maji haya yakimbie haraka sana yafanye jambo katika mwili wake. Mama yangu, unausikiaje mwili wako hapa? Unajisikiaje? Mwepesi. Shekhe, meki zinatusumbua huku jamani. Unajisikiaje hapo dada yangu? Kweli kabisa. Nenda kesho upate maji yako. Dada yangu unaitwa nani hapa?
Naitwa Pili Salum.
Nani?
Pili Salum.
Pisa Pili Salum. Mwili wako kitu gani kinakuuma hapa?
Yaani mguu unakuwa unaniuma, unakuja unaambia mguu mwingine, mwisho na shingo inakuwa
Hapo ulivyo vinauma.
Hapa shingo ndio inauma toka jana.
Aya, achama hilo shingo. Hapa sasa hivi linauma. Mpe meki. Sasa hivi linauma shingo.
Inaniuma.
Haya, achama. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Kama hii hapa. Sema la ilaha illa Allah. Bismillah ya Allah, kupitia maji haya, maji maalum, maji dawa, maji aina saba yaliyokuwa na aya za Qur'an, yaliyokuwa na vitu vizito sana katika maji haya. Rabbi, nakuomba kifungo hiki haraka sana kiweze kumwacha. Vyakula vyote vya kichawi vyote alivyolishwa vyote akavitapike siku ya leo. Hasadi zote sasa hivi pawe barida wa salama. Amin. Dada yangu hapo unapasikiaje? Hebu sema waambie watu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimepona.
Mek, hebu mek, shehe tupe mek. Leo mek zikoje shehe? Hapo dada yangu umepona hujapona?
Nimepona kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Takbir! Takbir! Dada yangu umepona kabisa? Kabisa. Maumivu yamepotea. Sema la ilaha illa Allah. Haya, inshallah. Njoo hapa mama yangu na wewe nikupe fursa. Unaitwa binani? Binti Moza Muhammad. Kitu gani kinakusumbua? Kitu gani kinauma? Mgongo na mguu. Hayo maradhi Allah hunishafi. Nipatie maji. Acha mashaallah. Sheikh, leo mekizaka tuzielewe Allah. Achama. Bismillah tawakkalullah. Bismillah ya Rahim. Bismillah ya Maliku. Nikamatie hii hapa. Allahumma ya Burhani ya Allah. Ya Rabbi, maradhi yote, asadi zote, mikosi zote. Ya Rabbi, nakuomba ukamponya haraka sana. Maradhi yote yaweze kumwacha ya Rabbal alamin. Bi'izzatika wa jalalika ya Rabbi. Ya farij al-hammi wa ya kashfa al-hammi farjina ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Mama yangu hapo unajisikiaje? Toa sauti. Unajisikiaje? Subhanallah. Bwana vyombo, bwana mwili mzima. Mwili mzima. Kiuno cha umma. Nipe maji haya. Nipe maji mengine haya. Bismillah. Haya chama. Achama vizuri. Bismillah ya Allah. Weka hapo, nape nyingine. Nipe nyingine haraka sana. Sema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Muhammadar Rasulullah. Haya hapa kunywa bismillah ya Allah. Hapa mzee wangu unajisikiaje? Hebu luka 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 kabisa. Luka kabisa kwa nguvu, luka kabisa kwa nguvu, luka kabisa kwa nguvu. Hapo mzee, mabadiliko yapo hayapo? Waambie watu kusikia, yapo hayapo? Takbir! Nenda mzee wangu wewe, achama. Wewe hata usiniambie, achama. Bismillah ya Allah. Bismillah ya Shafi ya kadhal hajati ya Allah. Nenda wazee wangu mmepona. Mama yangu achama. Achama. Moja kwa moja. Mangu achama. Achama. Achama haraka sana. Haya ni maji malo, achama. Yaani ukinywa maji haya tayari umepona hapo hapo. Kama una jini anakufa hapo hapo. Haya mama yangu, kunywa maji. Kunywa maji haya haraka. Kunywa haya maji yangu mama yangu. Sema la ilaha illa Allah. Rahim. Ya Allah. Khatam hii. Khatam hii. Khatam hii. Khatam hii. Khatam hii.
Yako hiyo, kama nyumbani kwako una ubaya, una nini? Kama nini? Ukiweza kwenda ukaifukiza.
Maelekezo ambayo yanatolewa sasa hivi ni kila mtu kuweza kufata kile ambacho Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri anawaambia hapa, na kama ambavyo uliweza kuona kwamba ulikuwa unatufuatilia kuanzia mwanzo wa mhadhara huu mpaka hapa sasa hivi, kila mtu ameweza kugaiwa karatasi maalum yenye dua maalum. Hapo utakumbuka kile ambacho nimekwambia mara ya kwanza, wakati dua inaanza, niliweza kukwambia kuwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri hajaishiwa na vitu, kila siku anakuja na kitu kipya. Hii inaonyesha anawajali kiasi gani wakazi wa Masuliza huku Tuangoma, na anawapa thamani na anahitaji pia waweze kuendelea kuhudhuria mihadhara hii, lakini pia kupona yale ambayo yanawasumbua kutokana na dua hizi na mihadhara hii ambayo anakuwa anaiandaa hapa. Sasa ambacho wewe unatakiwa sasa hivi ni kuendelea kutufuatilia manuizi yakiwa yanaendelea ya ile dua maalum ambayo ndio tunaelekea ukingoni mwa dua hii, na kila mtu tayari ameshaambiwa aweze kukunja karatasi yake ambayo amepewa. Na kumbuka karatasi hii imetolewa bure kabisa. Karatasi hizi zimetolewa bure kabisa na maelekezo haya yanatolewa bure kabisa. Na hii unaona ni kiasi gani na kwa namna gani Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ana hamu kubwa ya kumuona kila mtu akiwa na furaha kwenye maisha yake, lakini pia kila mtu akiwa na manufaiko kutokana na yale ambayo yanawasumbua kama maradhi, vifungo vya kichawi, nuksi, mikosi na mambo mengine kama hayo. Maelekezo yanaendelea kutolewa na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri hapa, na kila mtu anasikiliza kwa umakini mkubwa kwa ajili ya kuhakikisha anafuata yale maelekezo ambayo anapewa na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri hapa.
Wale watoto wasioelewa, kesho nataka waje hapa mbele, waje hapa mbele. Wallahi naambia. Na wale ambao ndoa zao zina migogoro, kesho nitawaita, watakuja hapa, nitachukua maji alafu nitayamwaga, na maji hayo kesho tutampa mtoto mmoja ayapake katika mikono, alafu aanze kuwaita wachawi waje hapa. Mnasemaje? Waje wasije? Waletwe wasiletwe? Waadhibiwe wasiadhibiwe? Waadhibiwe wasiadhibiwe? Maji mnayataka myataki? Wapi anasema shekhe, mimi nataka maji tena, ikiwezekana hata leo ibidi nipe mimi. Kesho sema inshallah. Haya maji kesho tutayaleta na tutayatoa kwa sadaka. Sema amin. Ukiona unatapeliwa, tafadhali kaa kimya. Maji haya kesho tutayauza kwa sadaka ya shilingi 2000. Ndogo nyingi. Unaona 2000 nyingi sana, kanunue vidonge. Una mtu wako anaumwa maradhi ya HIV, anaumwa kansa, ana maradhi ya ndani ya mwili, ana mfumo ndani ya mwili, mwambie kesho aje kwenye maji haya. Sema amin. Chukua chupa 7, chukua chupa 10, chukua maji haya uganganye nayo. Wamekunywa maji, wallahi wamekunywa maji ndani ya miezi 6 7 mtakuwa mnakojoa mmoja. Sababu haya ni maradhi ya kibiolojia na maradhi ya sikio. Sema amin. Wale waliochukua dawa ya Munawara inshallah, wale ambao wamechukua dawa za Munawara inshallah. Vipi? Sema la ilaha illallah. Waona 2000 nyingi sana. Mamangu nitakuomba uache naye. Maji ya aina 7. Maji vilivyokuwemo humu uzo 1000. He. Pole sana. Mwambie mwenzako pole. Mwambie mwenzako pole. Mimi nimeteseka. Inshallah nitayachukua. Sema inshallah nitayachukua. Wale wachukua mnawara zao inshallah wajipanguse nazo usoni. Wale waliopata mafuta wayafungue hapa kidogo usoni. Inshallah naomba sasa kwa muda huu sote tusimame, sote tusimame inshallah. Naomba sote tusimame inshallah. Sote, asikae mtu hapa. Sote tusimame inshallah. Hiyo karatasi na kuomba usimpe mtu, usimpe. Na kesho tunarudi katika mavazi meupe. Semeni amin. Aya itikie amin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Habibina Muhammad tibul qulub ya labsanak ya Rabbil Alamin. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum. Allahumma ya Dhal Jalali wal Ikram. Allahumma ya Shafi ya Allah. Allahumma ya Qadi al Hajat ya Allah. Allahumma ya Nasir ya Allah. Unsurna ya Maulana ya Allah. Surna ya Raqib ya Allah. Ya Burhan ya Allah. Ya Annan ya Allah. Ya Majid ya Allah. Ya Musabib al-Asbab Sabib al-Asbab. Ya Karim al-Anfa ya Munzir al-Shufa. Ya Rafi'u Darajat. Ma yurid. La ta'lam kayfa la jibdu ana bijai ar-rasul. Jibdu ana bikulli al-khuruf wa shifa fi al-Quran. Subhana jalla jalal. Ya Malak al-Mulk ya Allah. Ya Quddus ya Burhan ya Allah. Ya Mujib sajibna du'ana. Wa kidana hajatina. Wa maradi shifa'ata. Wa maradi shifa'ata. Hapo hapo ulipo tia nia. Tia nia zako, inamisha kichwa chako, tia nia. Waliochukua
Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri anaweka nukta hapa Jumamosi ya leo katika dua hii kubwa ya nuru, lakini pia kwa ile dua ambayo ameweza kukusudia kuifanya, basi ameweza kuifanya katika viwanja hivi vya Masuliza hapa Tuangoma. Anaondoka hivyo leo na nukta inawekwa hivyo Jumamosi ya leo. Kila alichokuwa ameahidi kukifanya ameshakifanya na ameshamaliza kukifanya, na sasa hivi anaenda kupumzika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha anaenda kusaidia watu ambao wanamsubiria kule na kuendelea na majukumu mengine. Naomba nichukue nafasi hii kupiga story na shekhe angalau kwa ufupi zaidi aweze kutuambia namna ambavyo dua hii aliiandaa, lakini pia nini kilimfanya awaambie watu wavae nguo nyeupe. Nguo nyeupe ina maana gani? Tunaenda kuangalia hapa, na hizi zote ni harakati za kuhakikisha tunampata shekhe na tunazungumza naye angalau mawili matatu. Bwana bwana bwana, hii yote ni kutaka kuhakikisha wote mnapata kile ambacho nimekusudia wote ambao mnatufuatilia kupitia Firdaus TV, msiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Ana wanaondoka. Hizi ni harakati za kuhakikisha tunampata Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri na kuzungumza naye. Mnaona jinsi gani ilivyo tabu kuweza kumpata Sheikh. Sheikh, salamu alaikum.
Salamu wabarakatuh.
Hali yako?
Wallahi mzima na salama.
Pole na majukumu.
Alhamdulillah, shukran.
Kwa watazamaji, comment zimekuwa nyingi sana, wanatamani kufahamu nini ilikuwa maana yako kuambia watu siku ya leo waje wamevalia nguo nyeupe.
Nguo nyeupe zina akhwas maalum, na rangi nyeupe tunasema ni rangi ya ushindi, na ni katika sunna kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni sunna kuvaa vazi jeupe.
Aha. Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo ina siri kubwa sana, sababu leo kwa tunafanya dua ya kufungua mwili, ndio maana tukaweka karatasi maalum za dua. Kwa hiyo usije ukaona ni ajabu au ukaona labda mazingaombo au ni jambo ambalo halipo katika dini. Kuvaa nguo nyeupe ni katika sunna kubwa sana, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipenda sana kulivaa vazi jeupe, tena hususan kama siku za Ijumaa. Waislamu tujipende sana kuvaa mavazi meupe.
Na kwa nini Jumamosi ya leo uliteua na kuipa jina Jumamosi ya Nuru?
Ndo tuna watu hawana nuru, manake watu hawana baraka. Ndio maana tunamwambia Allah atujalie nuru katika maisha yetu, atujalie nuru katika riziki zetu, atujalie nuru katika ndoa, ajalie nuru katika masomo ya watoto wetu. Ukiwa na nuru, maana yake unawaka popote unapopita, unaonekana biaunillahi tabarak wa taala.
Na watarajie nini pengine leo ndo mwisho wa muhadhara, kwa sababu tetesi zimesikika kwamba leo ndo mwisho. Pengine muhadhara utaendelea ama vipi?
Hapana, muhadhara unaendelea na kongamano linaendelea. Kwa mujibu wa kibali chetu cha serikali, ilikuwa mwisho leo, lakini tunaishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tunawashukuru viongozi hususan wa serikali za mitaa na OCD wa hapa Dar es Salaam ambaye pale kituo cha polisi Matubali katupa ushirikiano mzuri sana.
Mpaka kongamano limeendelea, viongozi wa BAKWATA na mashallah, kama mlivyoona kongamano letu, pia amili wetu wa Umoja wa Wahadhiri nchini Tanzania Wakta kaja na mashallah, na yeye amefanya kaomba kwamba kongamano liendelee kwa sababu watu wanapata faida, watu wanapona, watu wanapata nasaha, watu wametoka sehemu mbalimbali. Na pia nimenongonezwa hapa komenti za watu wa mikoa wa nje za nchi ni nyingi sana. Watu wa mikoa wanasema wakae mkao wa kula. Inshallah tunakuja tuhakikisha kila mkoa tunafika, kila nchi tunafika. Lengo la makusudio tunataka maradhi, shida, hasadi vyote viondoke. Na wakazi wa Zanzibar, Zanzibar jamani, Zanzibari muda wote tunatia timu katika ardhi ya Zanzibar. Tangazo likishatoka pale Zanzibar, jamani Zanzibari tunatufungue na zawia kubwa sana. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Hayo matatizo yako, maradhi yako, wallahi dua zipo na dawa zipo, bali hujapata dawa sahihi na hujapata mtu sahihi wa kufanyia dua. Usikate tamaa na rehema zake Allah.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Naomba nichukue nafasi hii kuongea na Amiri kidogo kwa ufupi na atueleze jambo hili ameweza kulionaje ambapo Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri analifanya. Amir, salamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah. Vipi hali?
Alhamdulillah, hali yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Pole na majukumu.
Namshukuru alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwa mara ya kwanza tunakuona tangia Firdaus Al-Qadri aandae mhadhara huu hapa Tuangoma katika viwanja hivi vya Masuliza. Ni siku zimepita siku nyingi. Unazungumziaje jambo hili?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata mwaliko huu, na mimi kama mlezi wa wahadhiri nakuwa na utaratibu wa kutembelea wahadhiri, kuona shughuli zinavyofanyika na kuona tunaongeza nini, tunapunguza nini. Kwa hiyo ni wajibu wangu kama kiongozi. Na isitoshe pia sasa hivi tuko katika siku za mwisho za mwezi wa Shaabani. Tunatarajia muda si mrefu tunapokea mgeni mtukufu duniani, mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Kwa hiyo makongamano haya ambayo Sharifu Firdausi anayafanya ni fursa ya kuweza kuandaa watu vipi tunaipokea Ramadhani, lakini pia mambo yaliyokuwa muhimu yanayohusiana na Ramadhani tunaeleza katika haya makongamano kwa lengo la kuwaandaa waumini wasije kuwa na mapungufu ambayo yanaweza kufanyika mchana wa Ramadhani na kuifanya funga kuwa haikubaliki. Kwa hiyo haya yote tunajaribu kuyafanya kwa wakati huu, ikiwa ni pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujibu dua zetu kwa matatizo mbalimbali.
Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akiwa ni kijana mdogo na ukiwa ni mlezi wa wahadhiri wengi, nataka umzungumzie kwa ufupi Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri na hizi harakati zake za kutembea maeneo mbalimbali kwenda kuwasaidia watu ambao wanasumbuliwa na maradhi, wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo. Nataka umzungumzie kidogo.
Kwa kweli Sharif Firdausi ni kijana mzuri, kijana ambaye mwenye kuelezwa akapokea maelezo, anapokea ushauri, ni kijana mkarimu, kijana mwenye huruma, na hata ukiona hizi shughuli zake anavyozifanya, ana barnamiji ambayo ameipanga kwa ajili ya mambo pia ya kijamii. Katika shughuli anazozifanya hutoa mfuko wake maalum akasaidia mayatima, akapeleka kwa wajane, akapeleka hospitali. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwa kweli sisi tunajivunia kwa vijana kama hawa wanapozifanya kheri hizi, na naamini kwamba kupitia yeye watu wengi watapata msaada kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Basi mimi niwache mkapumzike, alafu tutaongea wakati mwingine inshallah.
Haya, inshallah, nashukuru nanyi mbaki salama inshallah.
Haya, shukran sana. Tumemaliza hivyo na mlezi wa wahadhiri wote. Nataka kukujuza tu katika ile mihadhara yote ambayo huwa unaiona inafanyika na shughuli zote za kidini ambazo huwa zinafanyika, basi msimamizi mlengwa mkuu ni huyu bwana ambaye huwa anatoa go ahead kwamba tufanye na kushughulikia mambo mengine kama hayo. Nikuibie siri tu, mhadhara huu ulitakiwa uishe siku nyingi sana, lakini kutokana na maneno yake na uwezo wake na nafasi aliyokuwa nayo aliweza kuongea nao na kuwapisha pia watu waendelee na muhadhara huu kutokana tu na kile Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri anacho na yale makusudio yake ya kuweza kuwasaidia wakazi watu wa Goma kwa kuwaondolea yale mabalaa yote ambayo yanasababishwa na wachawi, lakini pia na majini. Mimi naitwa Farida Saif kwa niaba ya timu nzima ya Firdaus TV. Nyuma ya kamera yuko Director Awadh, lakini pia kwa niaba ya Director Vasha pamoja na Al-Habib Mungia pamoja naye Mwenzetu ambaye tupo naye Tanzania Mpinga Heri, Mpinga Shari. Nikwambie tu tutakutana tena wakati mwingine. Naambiwa kule kwamba yuko visiwa vya Karafuu. Tutakutana tena wakati mwingine. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Wa ila liqa.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.